Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya toba yako wewe mwenyewe. Tunaisimamisha toba yako katika Ezekieli 28:16 mpaka 19. Maana badala ya kumhukumu kerubi ulimlaani, akaamua sasa kuchukua vitu vizuri akawapa waovu na wenye haki, tukawa tunatandikwa na yeye akituhukumu. Asante kwa ajili ya toba yako ambayo Ya leo tunaibariki jina lako kwa ajili ya majira ya maisha mapya asubuhi ya leo. Kila aina ya majira ambayo iliwahi kuishi ya umaskini na ikunguta ihukumiwe na Mungu mwenyewe. Maisha iliyowahi kuishi ya ufukara, kuishiwa, yote yahukumiwe na Mungu mwenyewe. Maisha iliyowahi kuishi ambayo ni ya kuishiwa, maisha iliyowahi kuishi ambayo ni ya unyonge, maisha ambayo iliwahi kuishi ya dhambi na uasi na uovu, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha tuliyowahi kuishi ya vita ya rohoni, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha tuliyowahi kuishi ya mapigano, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha tuliyowahi kuishi ya kudharauliana, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha tuliyowahi kuishi ya kupigana, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha ya magonjwa, maisha ya unyonge, maisha yasiyofaa, maisha ya kutochukua hatua, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya kutochukua hatua ya kwenda mbele, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha ya kupigana mishale, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Maisha ya upinzani, leo yamehukumiwa na Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo tunainua majira na nyakati za maisha mapya ambayo ni furaha mpya, ni amani mpya, ni ushindi mpya, utajiri mpya, kipato kipya, heshima mpya, nyota mpya. Asubuhi ya leo ni maisha ambayo ni mvua mpya ya vuli na masika. Asubuhi ya leo napokea mwonekano mpya, kibali kipya kwa damu yako. Leo hii ibada hii imesimama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kila mahali kwa damu ya Mungu mwenyewe na madhabahu yako ya kuhukumu vitu vibaya imesimama kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa magonjwa yote ambayo waliotuma walikutana nayo umeyahukumu leo, hatutakutana nayo tena. Kila aina ya shida ambayo waliotuma walikutana nayo leo imehukumiwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kila aina ya roho zote ambazo ziliwapiga waliotuma leo zimehukumiwa. Asante kwa maisha mapya yaliyosimama kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Mwambie Mungu nakushukuru kwa maisha mapya. Baba, nakutukuza na kubariki, lakini unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuinua. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe ni Bwana. Asante kwa kuonekana kwetu. Tunasikia furaha ya ajabu, tunasikia kupiga makofi na shangwe kwa damu. Imekuwa. Wazee, naomba mic. Karibu kuhani Almas, tupe ushuhuda.
Kanisa lililopewa neema kubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili Mungu alienda kufanya kazi kwa ile ibada ya lango ya 5 Abibu ule mwaka wa 7, alipopewa kazi, alipoenda kufanya kazi ya serikali pamoja na kanisa, amefanikiwa, alishangiliwa. Mungu ameonekana kwa njia kubwa. Wabunge wamemjua Mungu, wanatamani kumwona huyo Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Pia namshukuru Mungu kwa ajili wamekiri wenyewe kana kwamba mahali popote Mungu alipo kuna kibali cha ajabu. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili Tulipofika pale bungeni, Mungu alienda kufanya kazi kwenye kamati tofauti ambazo ndizo kamati amekuja kufanya ndani ya kanisa. Kamati ya kwanza Mungu aliyopewa anaifanya inaitwa ya kilimo, ambayo ni agriculture. Kwa hiyo Mungu amerejesha kilimo. Na pia kamati nyingine anayokaa Mungu inaitwa ya leba, ambaye ni ya ufanyikazi kwa Kiswahili. Na kamati nyingine Mungu anayefanya kazi pale bungeni inaitwa PAC, ambaye kwa Kiswahili ni kama ni accounts, yani kwa area ya fedha. Kwa hivyo Mungu amechukua fedha zake. Na pia namshukuru Mungu, kingine wabunge wanafanya, wamekubali mahali Mungu yupo kuna utendaji mkubwa. Kila kikao wakianza, Mungu anaanza na kushukuru na wanamaliza na kushukuru. Jambo lingine namshukuru Mungu ni kana kwamba ile Yeremia 50:19 na 20 pia imetimia. Wenyewe wanakiri kwa ajili uko hapa hatuwezi tukafanya uovu wowote. Na pia la kwanza kabisa, zaidi ya mengi anayefanya pale, kana kwamba chochote kinachoshindikana wanasema hebu mtafuteni yule mchungaji Alimasi, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kwa sababu haya yote ni Mungu ameyafanya, kama vile aliondoka akafanya mwenyewe. Na kwa hivyo Baba, nimeleta ripoti yale Mungu amefanya ndani ya hii faili. Ndani ya hii faili Baba, yaliyomo kuna payslip Mungu aliyofanya kazi. Kuna limbuko aliyofanyia kazi kwa sababu alifanya mwenyewe. Na pia kuna majira na nyakati Mungu anaokaa kikao bungeni mwenyewe. Alafu kuna Kiswahili lakini nasema kama logbook yenye Mungu mwenyewe anaendesha, aliyonunuliwa na kaunti ya Machakos. Kwa hivyo naomba nikupongeze baba.
Simameni tumshukuru Mungu. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya mambo makubwa ambayo naendelea kuyatenda katika taifa la ufahamu. Asante kwa kuwa wamekujua wewe. Tunalibariki jina lako